لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. فيا أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه، فإنه فقد فاز المتقون. Enyi ndugu watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka sala na salamu zimfikie Mtume sallallahu alayhi wasallama, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi wasiyatullahi lil awwalina wal akhirin, jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kushikamana na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wa mwanzo na leo sisi. Ndugu watukufu wa Islam, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, takumbusheni jambo muhimu ambalo kwalo leo Waislamu tumekuwa tumezorota. Waislamu kila sehemu ukituangalia tuko taabani. Ala wa huwa alilmu, jambo nitalokumbusha mimi ndugu watukufu wa Islam ni jambo la ilmu, elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi kama Waislamu tuna wajibu mkubwa wa kuangalia jambo la ilmu, kwa sababu ilmu ndio njia pekee inayomfikisha mtu kwa Allah subhanahu wa ta'ala akiwa salama. Ama elimu, wakizungumzia watu wa lugha wanasema al-ilmu naqidhu al-jahl au dhiddu al-jahl, elimu kinyume chake ni ujinga. Amma shar'an, ama kisheria, yaqulu al-allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, al-ilmu ma anzala Allahu ala rasulihi, elimu iliyokusudiwa hapa ni ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimteremshia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Al-ilmu ni vile ambayo anzala Allahu ala rasulihi min al-bayinat, al-huda min al-bayinat, katika uongofu na ubainifu. Elimu tunayoikusudia hapa ndugu watukufu wa Islam ni elimu hii, elimu ya wahi, elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu watukufu wa Islam, sisi kama Waislamu tuna wajibu wa kusoma elimu ya dini, ni fardhu ain. Kila mmoja katika sisi ana wajibu wa kujitafutia elimu, na elimu hii akiitafuta itakuwa yeye katika ibada zake za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, maisha yake akiwa kazini, maisha yake katika ndoa, maisha yake katika jamii, inakuwa ni taa na mwongozo. Anajua vipi aishi na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, anajua dini yake aiendee vipi.
Lakini Waislamu elimu hii leo hatujaitilia umuhimu, na ndio maana utakuta kuna mazingira mabaya. Waislamu wanashikamana na dini yao, lakini ukiangalia uhalisia hao hao ambao wanaonekana wanatekeleza ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, mapungufu ni makubwa. Ukirudi, sababu kubwa ni watu wanafanya ibada, watu wanatekeleza dini pasi na kujua kila ambacho wanakitekeleza. Kwa nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, kila mmoja limguse hili kwamba yeye katika maisha yake apate wakati kama Muislamu wa kuchukua nasibu sehemu katika elimu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tukuishi katika namna hii, basi hii jamii ya Kiislamu ambayo tunaiona iliyobomoka katika kila kona haiwezi ikatengamaa, haiwezi ikawa sawa maadamu sisi tumehama ilmu, maadamu sisi hatujaona umuhimu wa elimu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, tukianzia katika upande wa aqida, aqida ya Kiislamu, imani ya Muislamu aliyokuwa sahihi, inatakiwa imani yake iwe kama vile aliwaamini Mtume sallallahu alaihi wasallama na akawafundisha maswahaba. Leo ukizungumzia aqida ni jambo ambalo Waislamu wamelitupa mbali. Leo Waislamu wanaonekana wanaenda kuombewa na wachungaji. Mtu anaenda kwa mchungaji akiwa amevaa kabisa Kiislamu, anaenda kuombewa. Adui kwa kufanya hivi inawezekana ikawa ni sababu ya kutoka katika Uislamu wake. Lakini kadhalika kuna Waislamu wangapi kwa kuto kuifahamu aqida iliyokuwa sahihi, itikadi ya sawa, ukaona watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa wao wanatekeleza ibada. Hivi hawajui kwamba yoyote atakayemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala hata mara moja, ibada zake zote zinabatilika. Yawezekana Muislamu kapambana miaka 30 anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akamuonja kwa mtihani wa maradhi kwa ibada ya miaka 30, akaja kubomoa siku moja kwa kwenda kwa mchungaji, kwa kwenda kwa mganga wa kienyeji, kwa kuveshwa mailizi au kwenye biashara zake akaweka vitu ambavyo havistahili, vitu ambavyo havifai. Ukiangalia utajua kwamba kuna mapungufu katika upande wa aqida. Kadhalika katika ibadati, wapo Waislamu wanaotekeleza ibada, lakini kwa kukosa ilmu ikawa ibada zao wanatekeleza kwa namna ambayo si ya sawa. Hizi ibada tunazozitekeleza hazijakuja zikaachiwa tu, ibada zimewekewa utaratibu, utaratibu ambao wewe ukitekeleza kwa mujibu wa sheria, basi wewe unakuwa katika miongoni ambao watalipwa yale ambayo wametekeleza. Lakini kwa kukosa ilmu, sidhani Muislamu anaweza akatekeleza ibada katika ibada ambazo tumeamrishwa tutekeleze, akatekeleza kwa wajibu na namna iliyokuwa sawa sawa. Hii haiwezekani. Yakulu subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia jambo la akhira, waman arada al-akhirata wasa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun faulaika kana sa'yuhum mashkura. Yoyote anayetaka akhira, wewe na mimi tunakuja msikitini tunataka akhira. Yoyote anayetaka akhira akaiendea akhira kwa namna vile inavyotaka akhira, hali ya kuwa na sifa ya imani, basi huyu atalipwa kwa harakati zake za kutafuta akhira. Kwa hiyo akhira, ndugu zangu watukufu wa Islamu, inatutaka sisi tuiendee akhira kwa namna inavyotaka akhira. Swala tano unayoswali nani kakufundisha? Watu wengi tunajua tu kutamka adhkari za swala, lakini elimu ya kujua vitendo vya swala, unasujudu kama alivyosujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam, unarukuu kama alivyorukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaweza kutofautisha baina ya kikazi kidogo na kikubwa. Haya yote yanahitaji ilmu, na ndio maana dini kinachoangalia ni matendo bora, sio wingi wa matendo. Ahsanu amala, matendo yaliyokuwa bora, na hayawezi yakawa matendo bora basi na ilmu. Ndugu Na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, janga la hili kukosa watu kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imekuwa sababu ya Waislamu hawaeleweki. Kuna wangapi Waislamu wanaswali ibada za swala tano hali ya kuwa wana majambo mabaya, wanazini, wanakula riba, wanayafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha. Kwa nini? Utakuta sababu kubwa kwamba Waislamu wanatekeleza wengi wao katika ibada hizi ambazo tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala pasi na ilmu, kwa sababu Qur'ani inatuambia swala, atakaposwali Muislamu vizuri, swala yake itakuwa inamkataza machafu na mabaya. Kwa nini Muislamu anaswali baada ya hapo anaendea machafu na mabaya? La shaka ala hadha, hapana shaka katika jambo hili, inawezekana katika ibada yake hii kuna mapungufu 85% ya kutokujua kila anachokifanya. Amjasikia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia yule ambayo katika milango ya fiqh wamesema babu musii'u salatihi, mlango unazungumzia mlango huu katika milango ya fiqh, mlango unaozungumzia wa yule mwenye kuswali swala yake vibaya. Aliswali mara ya kwanza akamsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwitikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia irji, rudi kaswali tena, fa innaka lam tusalli, wewe hujafanya ibada. Akarudi mara tatu, anaambiwa bado hujafanya ibada. Akamwambia ya Rasulullah, mimi sijui isipokuwa hivi ambavyo ninavyofanya. Akafundishwa tena swala upya, lakini aliswali kwa muda mrefu huyu mtu, lakini anaambiwa wewe hujaswali.